Na mtazamaji wa Vision Media TZ pamoja na Standard Radio, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Leo tuko na mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Manyara, yani Bwana Mathayo Gekul ambaye pia alishawahi kuwa mgombea ubunge kupitia Chadema jimbo la Babati Vijijini. Leo tuko naye. Bwana Mathayo, habari za siku nyingi?
Salama, habari yako?
Safi kabisa. Vipi harakati?
Harakati ziko vizuri, mnaendeleaje?
Sisi tuko poa.
Ndio.
Na nashukuru tena tumeweza kukutana. Na tumeona hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa mara baada ya kukaa kifungoni kwa muda mrefu sana, na tumeona pia nyinyi mmekwisha anza. Hebu tupitishe kidogo kwa ufupi katika hali nzima ya kuruhusiwa kwenye mikutano.
Labda nachoweza kusema ni kwamba mikutano ya hadhara kuruhusiwa na rais sio hisani. Na hatuwezi kusema tunampongeza sana rais kwa sababu ameruhusu mikutano. Labda tunachoweza kusema sisi, mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Manyara, ni rais katambua wajibu wake na kaheshimu katiba ya nchi. Kwa hivyo sisi kama ulivyotangulia kusema kwamba tumekwisha anza, tulikuwa na mkutano Dareda, maana ya Hayalagaya, na haikuwa ni uzinduzi rasmi wa mikutano ya hadhara kwenye mkoa wa Manyara. Ilikuwa ni special request kwa kata ya Dareda kwa maana ya Hayalagaya kwa ajili ya migogoro ambayo wanayo. Lakini sasa kama chama, uzinduzi wetu rasmi kwa level ya mkoa ambayo tutafanya mikutano hiyo katika viwanja vya hapa Babati, mjini Babati. Ule uwanja wa pale tunauita wa Motel Papa. Tarehe 24 tutakuwa pale, viongozi wa kitaifa watakuwepo wakiambatana na mwenyekiti wetu wa chama wa kanda Mheshimiwa Lema. Baada ya hapo, tarehe inayofuata kwa maana 25 tutakuwa Dareda Mission pale kwenye viwanja vya Dareda Mission pale, tutakuwa na mkutano mwingine pale. Then baada ya hapo tutakuwa na mwendelezo wa kufanya ziara hizi kwa mkoa mzima wa Manyara, lakini kwa majimbo na kata mbalimbali. Tutadelegate majukumu, watu watakwenda kufanya kazi. Na mikutano yetu ni ya kuelimisha wananchi, wanachama na Watanzania wote kuhusu, cha kwanza tunachokidai sisi Chadema ni tume huru ya uchaguzi, lakini katiba mpya. Tunaamini wengine hivi saizi wangekuwa ni wabunge, ni madiwani, tungekuwa na free and fair election. Kwa mtangazaji, nafikiri nimekujibu.
Naam, tumeona mmeanza mikutano Dareda, mmeenda Hameu pia. Kwa nini mmetarget sana katika yale maeneo ambayo yamekuwa na migogoro? Kwa mfano Dareda kulikuwa kuna issue ya maji na Hameu kuna issue ya msitu na wananchi. Kwa nini?
Labda niseme sisi hatuja target kwenye migogoro. Sisi tunakwenda kwa ratiba. Tulikuwa na ratiba Dareda, tukawa na ratiba Ghamei, tutakuwa na ratiba Babati mjini, tutakuwa na ratiba tena Dareda. Kwa hivyo hatufanyi hapo. Tukitoka hapo tutakwenda Kiru, tunakwenda sawa na jiografia yetu inapokwenda. Ukiwa Dareda unaweza kwenda Ghamei kirahisi kuliko kutoka Dareda ukaenda Mbugwe. Iko hivyo. Lakini pia kwa labda kwa kuongezea ni kwamba sisi pia ni tunapaswa kujibu zile kero za msingi za wananchi ambazo CCM na viongozi wao wameshindwa. Kwa hivyo wananchi wamekuwa wapweke sana, wamekuwa wamevunjika moyo, wanatamani kusikia nani atakayewasemea. Na kwa sababu mnafahamu ninyi waandishi wa habari, Chadema ni sauti ya watu. Tunakwenda pale, tunatibu matatizo yao, tunawaeleza way forward na tunawaeleza hayo yanatokea kwa sababu gani. Na nadhani kwenye mkutano wa Dareda ulikuwepo na uliona. Kwa hivyo iko hivyo.
Na nimeshuhudia mikutano yote ya Dareda pamoja na Hameu kwenye swala zima pia, kwa sababu umezungumzia pia ile migogoro ya maji Dareda na pale kwenye msitu, labda hali ikoje kwa ufupi? Unafikiri comments zako zikoje kwa ujumla kati ya serikali na wananchi na wale viongozi wa yale maeneo husika kwenye miradi ambayo ilikuwepo na migogoro?
Kiukweli hali ni mbaya na wao wanajua. Hali ni mbaya, na ubaya wa hali unasababishwa na watu wachache ambao wanataka kuvuna ambako hawajapanda. Sasa labda sisi kama sauti ya wananchi kwa upande wa upinzani tuwatake tu au viongozi wa kiserikali waende pale mara moja wakawasikilize wananchi, kwa sababu huwezi kuongoza jamii ukiwa ofisini, unaongoza jamii ukiwa nao, ukawasikiliza changamoto yao ni nini, kwa nini hawataki yale.
Na ninyi mnafahamu alikwenda katibu mkuu wao wa CCM, walimzomea. Walimzomea mkuu wa mkoa, si mimi ndiye mzomea, walimzomea wananchi. Kwa nini wanamzomea? Kwa sababu hawasikilizi, anataka kuongoza mkoa akiwa ofisini kwake na watu wachache wanaomshauri. Kwa mimi nachoweza kuwaambia hao watawala wasikilize watu. Wao ni watumishi wa wananchi, sio wao watumikiwe na wananchi. Wanachofanya pale ni wananchi kuwatumikia wao. Kwa hiyo watoe zile mita za Dareda kama ulivyosema mwandishi, wawasikilize wananchi, watengeneze jumuiya sawa na sheria zinavyotaka. Hao RUWASA wakienda pale wasiende tu na wenyewe wanafunga mita, no, waende wazungumze nao, wakubaliane nao. Lakini kwa upande wa pili, kwa viongozi, wale viongozi wa kule chini wanapelekwa tu na upepo, kwa sababu watafanya nini? Wao ni madiwani wa CCM. Hata angekuwa na nia njema, anaitwa kwenye kamati ya siasa, wewe kwa unafanya hivi, kaa kimya, anakaa kimya, wananchi wanakosa mtetezi. Yes.
Na labda tupitishe kwa ufupi, kuna hili swala la alizungumza rais kwamba nchi ipo katika maridhiano. Watu wengi wanafikiri kwamba maridhiano yale ni kati ya Chadema na CCM kuungana. Labda tupitishe kwa ufupi kidogo, ni maridhiano aina gani? Kuna watu hawaelewi.
Nachoweza kusema kuhusu maridhiano, ninyi mnafahamu kwa miaka 7 nchi imepita kwenye tanuri la moto. Hakuna uhuru wa habari. Wewe mwandishi unayenihoji unafahamu wewe. Mlikuwa hamwezi kunirekodi. Kwani mimi nimeanza kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana juzi baada ya Samia kuruhusu maridhiano? Nilishakuwepo. Hamna hata channel inaweza kunihoji kupata maoni ya opposition kuhusu taifa. Lakini sasa tunachoweza kusema ni kwamba maridhiano yanaendelea, na maridhiano si ya Chadema tu na serikali kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Maridhiano ni ya wapenda haki wote, wapenda amani na wapenda maendeleo. Na ndio maana sisi tunasema sisi tunachokitaka ni uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kwa maridhiano ni kwa ajili ya hayo mambo matatu ambayo nimeyasema na yanaendelea. Lakini mimi sio msemaji sasa wa chama rasmi kwamba nini kinazungumziwa. Lakini kwa hatua za awali mmeona mikutano ya hadhara sasa tunafanya. Baada ya hapo mambo mengine mtapata sasa kwenye vyanzo rasmi vya chama.
Ukiwa kama mwenyekiti wa vijana mkoa, na kumekuwa na hii changamoto sana kwamba fursa nyingi zinakuja, kwa mfano mikopo ile ya halmashauri zinaenda kwa vijana wa CCM sana sana. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye siku ya maadhimisho ya wanawake alialikwa na BAWACHA pale Moshi, aliweza kuzungumza kwamba watu waache mtengamano, waungane, isijalishi hawa ni wa CCM, hawa ni wa Chadema, hawa ni wa chama gani, wachangamane. Labda kwa upande wako unaweza kuzungumziaje changamoto kwamba inaonekana fursa zinapokuja zinawajia tu wale watu wa chama dola?
Niseme kwanza ni ulimbukeni. Sio mikopo ya vijana na kina mama tu. Mfano ndugu mwandishi, naweza nikakukumbusha tu kidogo. Tulikuwa na kitu kinachoitwa ambacho Bashe anakizungumza sana, kutengeneza zile block farming zile, kwamba kijana anapewa eka 10, inawekewa miundombinu, inawekewa nini. Training ya vitu vya msingi vya jamii vinafanyika kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lile jambo kwenye macho ya jamii inaonekana ni jambo la wote, lakini behind the scene inaonekana ni issue ya vijana wa UVCCM. Sasa sisi tuwatake taifa haliendeshwi hivyo. Taifa linaendeshwa kwa maridhiano na uhuru na watu wote ni sawa. Ukisoma una kadi ya CCM wewe. Ukisoma kule nyuma wanasema binadamu wote ni sawa. Ikija kwenye fursa binadamu wengine sio sawa. Sasa sisi tuwaambie tu hayo mambo hayafai. Kwa sababu kwenye hayo madaraka waliokuwepo si hao wanaofanya wataondoka. Sasa wakiondoka wanakwenda kuishi wapi? Kwenye jamii, na sisi wanatukuta huko. Wao ni watake tuwaache hayo mambo. Wanafanya kishamba kishamba tu kwa sababu hawaelewi. Ila wangeelewa kwamba hata kadi yao ukisoma nyuma ya CCM wanasema binadamu wote ni sawa. Sasa mbona sio sawa kwenye mambo ya msingi? Lakini swala la rais kuja ama mwenyekiti wa CCM kuja kwenye kikao cha BAWACHA na kusema tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani. Sisi tunapenda kuishi kwa amani na kwa upendo. Lakini ambacho tunakisema sisi tunataka kumtoa madarakani na tunataka kuitoa CCM madarakani. Na CCM ni mfumo. Sasa hatuwezi tutaongea kirafiki, lakini ikija kwenye swala la tunataka madaraka, sisi kama Chadema hatuwakosoi CCM ili wajirekebishe.
Tunawakosoa CCM ili tuwaoneshe wananchi hawastahili kuendelea hata kwa dakika moja kuendelea kutuongoza.
Nini wito wako kwa vijana kwa ujumla, ukiachana na Chadema, ni vijana wote general, katika kujipambanua kwenye uchumi kwa ujumla, na mwisho kabisa katika kuelekea chaguzi mbalimbali za kiserikali kwenye 2024, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, yani kutofautisha na chaguzi za nyuma pia tumalizia.
Jambo la kwanza, vijana wajiamini, vijana wanaweza. Mimi nimeanza kushika nafasi za kiserikali nikiwa na miaka 23, nikawa diwani wa kata ya Ari kipindi hicho. Niwatake vijana, cha kwanza wakajiandikishe. Inapokuja watu wanapaswa kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Jambo la pili, vijana wafanye shughuli rasmi za kuwapatia vipato. Vijana wapunguze swala la kubeti. Vijana wanapenda maisha rahisi rahisi, wanataka wabeti wapate mabilioni na of course hawana jinsi, wanafanya kwa sababu serikali yao ambayo haina fikra tena imeamua iwe hivyo. Sasa lakini mimi kwa maana ya mbadala nawaambia tu vijana wajiajiri, wafanye kilimo, wafanye ufugaji, hata wa kuku, wafanye shughuli ambazo zitawapatia vipato halali. Hizi za betting hizi, unakuta kijana hata ana beti anakuwa na mkeka ameweka timu 20, anategemea eti odi apate sijui milioni 50. Maisha sio marahisi, maisha ni about hustling. Vijana waingie mtaani watafute vipato halali.